Kwa hiyo amani twasema ni jambo la msingi, na kwamba kila mtu anao wajibu wa kuiombea nchi yake ipate amani. Ikikosekana amani, hakuna kitu hata kimoja kitachoweza kufanikisha katika hili. Ndugu zangu Waislamu, kuna vitu vya ushahidi haina haja ya kuvipeleleza. Ziangalieni nchi ambazo ati watu walidai haki wakaacha amani, sasa ziko katika position gani? Mfano Tanzania. Tanzania imezungukwa na nchi hizo zenye sera hiyo, wanataka haki, wakasahau amani. Sasa amani wanaitafuta hawaipati. Rwanda, Burundi, Kongo na mwisho hawa jamaa zetu hapa Kenya. Kuna hawa wanaita GNZ sijui, wanataka haki, wanasahau amani. Sasa leo ukienda mfano nchi ya Libya, Libya walikuja na sera hii, unajua bwana, watu hawapewi haki zao. Kwa hiyo hapana, watu wapiganie haki bwana. Lakini nyie si mbona mnapata kila kitu? Kikundi kidogo tu cha watu ndo kinafaidika na rasilimali za Libya, yani Gaddafi na mwenziwe na familia yake. Kwa hiyo daini haki yenu. Haya, wamedai haki, wakadai haki, wakasahau amani. Leo Libya kuna tawalika, kuna kalika. Libya ilikuwa watu wanaishi katika mfumo ambao ikiwa unaumwa watibiwa bure. Hakuna swala la mtu kuzuiliwa maiti yake hospitali mpaka ulipe deni. Kila kitu. Wataka kuoa wewe, basi mahari yako, na ukisha kuoa unapata kila kitu mwisho wa mwezi, shaharia bwana, hichi na hichi na hichi, una usafiri, sina hii hapa gari. Sasa unajua bwana, kuna kikundi cha watu kinafaidika, daini haki zenu. Wakadai watu haki zao, mpaka leo Libya hakukaliki katika hali kama hiyo.